Tumchukue huyu pia.
Nisaidie.
Ama tumchukue huyu pia.
Mimi simtaki bibi yako. Kama ni bibi yako mimi simtaki.
Eh?
Hivi wewe kwani hivi kwani kaka Blewa ulikuwa serious bwana wakati kifo changu mama, kifo cha mende, cha mende.
Umefanya mzako mke wangu.
Mnati. Mnati. Mnati.
Bwana Blewa. Blewa.
Ndugu yangu, unajua nakupenda sana.
Kabisa bwana.
Sasa hivi unaondoka unaenda wapi sasa hivi? Unajua nilikuwa nakuja pale nyumbani kwa sababu nilikuwa na matatizo sana.
Matatizo gani ile bwana Blewa?
Yaani unajua ndugu yangu. Yaani naona tutafute sehemu tukae tuongee mimi na wewe.
Kwani ni jambo la busara sana?
Ndio bwana, ndio bwana Mnati. Unajua nini? Inahusu pale kazini.
Kazini?
Ndio.
Lakini wewe ni ndugu yangu, njoo uniambie. Mbona tuende mambo mengi hatunazunguka, tuende tukae wapi? Si hapa hivi hatuna pesa ya kwenda kukaa mahali hati tukae tujivinjari tukipiga hiyo story. Hebu niambilie hapa.
Ila niahidi utaitunza hiyo siri.
Mimi nitaitunza.
Utaitunza.
Mimi si mwana yule wa kielele sijui anatangaza maneno.
Mwanangu unajua nini? Yaani sijakuwa vizuri tangia lililopita.
Mbona?
Kwa sababu pale kazini na matatizo sana. Kwa sababu mke wa bosi ananitaka kimapenzi.
Eti anakutaka kimapenzi?
Ndiyo ndugu yangu.
Sasa umechukulia aje?
Sijui utanipa ushauri gani? Kwa sababu nina wasiwasi sana. Akija kujua bosi, mimi atanifuta kazi wala ama hata anaweza kunifunga jela bana.
Hivi? Kwani yule bibi ya bosi ni mali safi?
Mtoto wa watu ameng'ara, ameoga. Yaani kama unavyosikia makwini ndo wale sasa.
Alafu bosi anafanya kazi gani?
Bosi. Bosi ni mtu wa kutoka kila mara kwa sababu akitoka jioni anarudi asubuhi.
Asubuhi.
Sasa muda wa katikati pale inatokea kuwa mke wa bosi hana mtu yeyote wa kukaa naye. Sasa ananichukua mimi ndugu yangu bana, eti anataka tukae wote pamoja bana.
Fanya hivi sasa, unaona mimi nakupa ushauri hivi. Kama huyo bosi anafanya tu kazi hivi hivi, si mtu kama afande hivi askari, fanya hivi. Mimi nakupa ushauri, pita na huyo bibi.
Ndugu yangu una uhakika kweli? Unajua nini? Mimi naomba ushauri wako tu.
Lakini nimepata wazo.
Wazo lipi?
Usifanye hivyo, usipite na yeye. Yaani hivi nimewaza nikakimbiza akili, nikapikisha akili, nikaretisha left right. Nimepata wazo. Oh, hiyo inaweza kuwa ni mtego.
Ina maana wananitegea mimi mtego, lakini mimi ni mjanja janja vile. Unajua pale kazini mimi nafanya mambo yangu kitofauti vile. Sasa kama wakisema wananikamata, hawawezi kusema kweli.
Kwanza nikuulize swali. Hapo kazini yani mupo watu wangapi wangapi hivi?
Tuko wanaume wengi sana. Lakini mke wa bosi ananitaka tu mimi.
Mupo wengi alafu anakutaka wewe?
Ndio, tuko wanaume wengi sana, zaidi ya 10.
Sasa tafakari hiyo.
Sawa ndugu yangu. Mimi naishia hivi nyumbani niangalie ng'ombe kama amekunywa maji au hajanywa. Unajua pale nyumbani
mke yupo?
Mke? Mimi sijaoa.
Oh, ndio maana nataka bibi ya bosi. Sasa una hivi ndugu yangu. Mimi naenda hivi dukani, alafu nikirudi nyumbani pengine tunaweza kutana majioni.
Lakini nakuomba utafute tukutane tuongee.
Sasa mimi nitakupa ushauri, hata mimi ukitaka huyo bibi ya bosi nitakupea.
Sawa ndugu yangu. Ha, shikamoo bosi.
Usishtuke.
Lakini we ni bosi yangu.
Hata kama ni bosi yako, nina hisia. Keti.
Sawa. Lakini unafanya nini wakati huu nyumbani? Unajua kuwa haya maeneo sio salama. Kwa vile kuna vijana wajanja janja sana wengi. Hata unaweza kuibiwa simu yako.
Hapana. Wewe ni kijana mzuri sana.
Eti
Na kila unachofanya kinanipendeza.
Unajua nini boss? Mimi najituma sana kazini. Kwa sababu najua familia nyumbani inanitegemea. Kwa maana najituma sana kazini.
Hapana. Wewe ni kijana mzuri sana. Kazi yako inapendeza unavyofanya.
Nashukuru bosi.
Leo mume wangu hayupo. Naomba ukuje leo jioni nyumbani kuandalia chakula.
Vipi kuhusu mume wako?
Akigundua?
Usikuwe na wasiwasi. Mume wangu hayupo.
Lakini kumbuka kuwa mimi familia yangu inanitegemea sana na sipo tayari kupoteza hii kazi, kwa sababu bosi mume wako ni mtu mkali sana.
Usikuwe na shaka. Swala hilo mwenyewe nitatatua.
Blewa. Naona unafanya kazi nzuri.
Mume wangu.
Mchukueni.
Sawa bosi.
Bosi hapana.
Allah. Allah.
Bosi hapana.
Allah.
Ai, mume wangu. Mume wangu niache. Mume wangu niache.
Nisaidie.
Ama tumchukue na huyu.
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems. Na ni mimi nilijiletea.
Mume wangu, mwache.
Nisaidie.
Mwache, mwache.
Twende tuondoke.
Yameisha.
Allah. Allah. Allah.